Fyenge, mnatoapo macho eh? Yaani hapo bado na ndo mwamba huyu hapa sasa. Kama mlikuwa mnanichukuliapo poa, ndo nimeshikiliepo bomba. Yaani na ndo kwanza hapa ameanza kukuchepo. Ndo nimeshikiliapo nini? Nimeshikiliapo bomba. Kwa hiyo macho yenu ni mara mia tu mkarudishepo kidogo, kwa sababu kuna mengi yanakuja. Yajayo yanafurahishepo. Yaani hapo bado mura. Ndo mimi hapa mwamba huyu hapa. Au Dr. Masharubu amevaa kinyago kile cha yule nesi mkunja sura yule ndiye kunyile sijui. Au labda ndo somo la leo la kubadilisha sura, eti sura kuvaa sura nyingine. Maana siamini ninachokiona ni kwamba ni yeye kweli au Dr. Masharubu kaamua kutusurprise katengeneza kinyago, anataka tufundishe na sisi tuwe tunavaa vinyago vya watu wengine.
Dingilei mbona kama vile haipandi kwa mbili mbili Dingilei, mbona kama namba yenyewe kabisa. Sababu kama amevaa kinyago Dingilei, hata sauti ndo haichape ile ile. Na sura nini anaikunja vile vile kabisa, na mikono nini haijakaza kama ya Dr. Anko Masharubu, yani mikono hii yani imekaa tu kushikashika sindano Dingilei, yani amekaa kisilani kisilani hapa ndo tushajila Dingilei, kimetulamba Dingilei, namba yenyewe hii.
Fyenyeke. Nyinyi endeleeni kukariri hivyo hivyo kwamba hiki ni kinyago eh? Kwamba yule Dr. Chacha kavaepo kinyago. Basi sasa tutaonepo sasa. Tutajueko mbele kwa mbele kwamba hiki ni kinyago au ni namba ile ile msiye mpenda kaja. Naona mnanichukuliepo poa. Sasa ngoja tutajuepo mbele kwa mbele. Tutaona sasa pale takapokuwa na wawekemo sindano ndo mtajueko kwamba huyu ni Dr. Chacha au ni namba chafu. Sijui mnanielewa. Yaani ndo nimekuja hapa, sitaki masiara. Mimi ndo sasa hivi ndo nimeshikiliepo bomba. Kama mjielewa nilivyosema mara ya kwanza. Imekula kwenu, mjiandae kuwekelewa sindano. Yaani nitawawekemo tena sasa wewe. Wewe cheusi wewe, nitakuwekemo tena. Nilikuwa nakutafutemo uje ujichanganye kwenye 10 na ngapi? Tena sio kwenye 10 na jichanganye kwenye 2000 zangu. Sasa umejaepo. Sasa nasubiri tu uterezepo tu, ujichanganyepo tu. Utaone nitakavyo kunyoshepo.
Oya Dingilei, mbona kabi mkubwa na kuchola sana Dingilei, ulimkoroga na nini Dingilei? Yaani kama ulimkoroga Dingilei ndo umetuponza Dingilei, yani hili darasa itakuwa lamo, yani itakuwa kama vile ilani ndugu yangu, umu ni vita nakwambia. Ibi mkubwa aga inamaanisha Dingilei, yani so ya kuchomeke, so ya kukoroga Dingilei, sijui ulimfanya nini Dingilei, yani mpo atakuwa pamoto Dingilei, ubi mkubwa sio hii namba ingine Dingilei, yani hapo kama uliakanyaga Dingilei, hapo umekanyaga fire Dingilei, hapa sio penyewe.
Taya we burungutu mashavu. We dimbwili la Arusha wewe, we kipande. Na ulivyo na mashavu yako. Yaani sura imejaa mashavu tu na kipara. Unaropoka ropoka nini sasa? Humu ndani ni peke yangu naruhusiwa kuongepo. Na kuongea mpaka nikuruhusu. So tu naropoka ropoka tu, oh, lingire nini nini sijui tukoroga koroga ya fye, nakwambia hapo tena ufungepo mdomo. Wewe wa Arusha wewe. Tena na wewe usije ukajaa kwenye mfumo. Yaani usije ukajaribipo kabisa. Tena wewe ndo, yaani mimi natakaga wale mnaojikuta mmeshindikana na kitu kibovu. Mimi ndo zaidi. Yaani mimi nionepo hivi hivi. Yaani mimi ndo nishavurugwa, nishavurugika kibaya. Kama ni ubongo, ubongo umebaki mdogo. Kwa hapa nilipo nishavurugwa. Kwa ni dakika sekunde 2 tu. Nategeshea mtu tu atereze tu na wawekemo wote. Yaani ni mara mia tu ufungepo bakuli.
Nimegusanyisha nyaya Dingilei, cheche zimeluka zimenilukia Dingilei. Hapa nifunge bakuli nipige kabisa na pini na kufuli funguo nitupe bahari. Tupe baharini, maana akawi hata kuniwekelea sindano za mashavu, maana kama kasha yaona kaya zoom. Hapa nitulize boli, nizime kama vile wanavyozimaga wengine TANESCO chali yangu, hapa nitulie. Yesu na Maria, yani ndo shida kumtuma Manka, yani huyu binti yangu sijui ana shida gani. Yani kimtuma aende sehemu, yani anaenda anakaa huko mpaka anashinda kuelewa sasa ana shida gani. Au atakuwa anapita kwa vijamaa huko, vidansi vyake hivi vishuparu shuparu huko ndo vinamtia hilo nani kiburi kiburi una au kasha kuwa au nimuozesha au nifanyeje? Manka anaanza mtindo mbaya. Yani mimi namwagiza sehemu anaenda nakaa huko ana Manka ngoja aje atanieleza vizuri chala. Haiwezekani anakutuma, yani mimi siponiheshimu baba yako utamheshimu nani? Yani kuna muda mpaka kipara na kikuna kinawasha, alafu mtu ameleta mbariga zake. Sasa leo atanieleza alikuwa wapi. Sekani mimi ni mtume alafu anajijia hapa tu kisa atanieleza vizuri.
Shikamoo baba. Yesu na marero jicho. Babangu umenikazia jito tafikiri umeona mwizi babangu.
Nimekuamkia babangu, mbona uitiki tu na nikata jicho tafume, mbona sijui mwizi, sijui mbona mtu wa mkopo babangu. Nimekuamkia tu babangu, shikamoo. Kwani kosa liko wapi babangu? Au kukuamkia ndo kosa?
Hivi we mtoto, unaniona kama vile komwe lako?
Kiru. Kwani babangu, mambo ya komwe yanatoka wapi? Mbona kama vile swali ambalo ni kama vile tu unajitania sijui. Sasa komwe linahusika nini na wewe? Yaani wewe kwa nini kufananishe na komwe?
Manka unajizima data. Mimi ni nani kwako?
Wasi ni babangu Mzee Same Mangi. Na kuna sijua hilo. Kwani nimefanya nini baba? Kuna sehemu nimekoroga mambo, nimejichanganya au nimejaa kwenye mfumo baba?
Kama umelitambua hilo Manka, kwa nini unashindwa kuniheshimu mimi kama baba yako? Kwa nini napokuwa nakutuma uende sehemu, unaenda unakaa, unaenda unabweteka huko, unaenda unachemsha komwe tu huko, unakaa kaa alafu unanirudia sasa hivi jioni. Nilipokuagiza uende kule kwa mamako mdogo, upeleke mzigo na itakiwa kupe mzigo mwingine uniletee. Na shangaa umerudi mikono mitupu, alafu umeenda umechelewa, unafika hapo unajizima data, hujui kama nilikuagiza. Manka nimekuuliza swali unijibu. Sijakwambia upepese komwe hilo kama vile dishi sijui la nini, kama vile fundi anatafuta chaneli. Nimekuuliza, kwa nini nimekutuma toka asubuhi? Umeenda kule umechemsha tu komwe, umeenda tu umezurura zurura, alafu umerudi sasa hivi jioni, huna chochote, huna hata feedback yoyote ambayo nimekutuma, alafu unakuja tu unanitolea macho.
Hii, yani Chiku. Hii, huyu nesiliafunyile. Hapana kwa kweli. Yaani utafikiri kamanda wa jeshi. Hebu ona tu, yani na ndo kwanza siku ya kwanza. Tayari tuishalendemka, yani tumeshachoka, yani hii. Yani fanya hiki, fanya hiki, na akiongea nataka tu yani mambo yaende hivi. Hataki sijui. Hii. Na yule anaposema siku atakuja tuweke sindano. Hii nakwambia Chiku, niko hapa. Yaani mwenzangu, yani ni mara mia tule Dr. Chacha. Huyu. Hii yani hata sijui. Yaani anakuambia humu tulimo tumu, anaweza katukunaniza muda si mrefu. Kwa cha msingi tuhesabu hizi dawa, tuandike ripoti, tuondoke. Maana kujua we cha mdomo, Kalunde we cha mdomo na umbea wako. Tunaweza tukakutanizwa huko na yule waga sio shabiki wa umbea. Tufanye tu haraka tuondoke. Hii Chiku nimechoka. Aje tu kama kunichoma sindano ya komwe, aje aniweke tu. Kwa sababu kiwiliwili kimeshachoka, shingo haina taarifa, mikono ndo imeshaganda. Yaani nakwambia mpaka nimemkumbuka Dr. Chacha. Yaani ndo siku ya kwanza tu hii. Lakini Dr. Chacha nimemkumbuka na kelele zake. Alikuwa ananikalili, lakini ni kibunda tu anakamata mwingine. Lakini huyu Mkuria huyu mama Mkuria na roho yake na sura yake akiikunja hivi. Hii Chiku ana roho mbaya huyu Mkuria. He? Shoga yangu. Si wewe mwenyewe uliomba kazi ukaleta komwe lako mwenyewe. Kuna mtu aliyekulazimisha? Ni wewe mwenyewe. Tena na ulivyopata kazi ukapiga simu kwenu ukatamba. Kocha msingi, maji uliyavulia nguo, lazima uyaoge. Kwa hiyo komwe lako ulileta mwenyewe uje ulihangaishe hapa kwa sababu si unalipwa. Ndio hivyo. Tena bora hata mimi. Wewe cha umbe unapenda umbea kuliko kufanya kazi. Sasa huyu atakunyoosha vizuri tu. Hii mwenzangu, hata kama nileta komwe langu mwenyewe kuja kuomba kazi, lakini hivi huu ni upunda. Nakwambia, yani mimi ni kama kifaru. Nikisha goma nimegoma. Yaani hapa ni kama kisiki tu cha mwamba, miamba ya kule Mwanza kule. Yaani nikikaa kama ule mwamba kwenye ule jiwe, hunitoi. Chiku kama wewe unaipenda hii kazi, umetumwa sijui na nini na kijiji sijui na nini. Nenda kashughulike. Mimi nazima humu humu mpaka muda wa kutoka. Nakwambia huku sitoki, nazima humu humu Chiku. Kama wewe sijui wampenda kazi, peleka kumwelako kule kahangaike. Mimi hapa nikwambia ndo nimeshazima. Gari halina mafuta. Aha, sawa mama, mimi si nimetumwa. Na hivi yupo kule kwenye darasa la utimamu wa akili. Ngoja atoke kule arudi. Tena mimi akinikaba nampasia tu kama vile hautapasi. Pa, yupo store kajificha huko. Haje huku sasa uone vilingiti lake. Mimi nitakuwa huko kama shabiki tunafurahia goli tu la nanili la kiwiko.